Hi guys, thank you so much kwa wale wote ambao mnaendelea kuangalia video zangu, mnaojoin, mnaoendelea kusubscribe, kulike, kushare. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwaletea video nyingine nyingi na nyingi na nyingi ili muweze kupata faida. Guys, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa, mimi nimekuwa nikiwaelekeza watu jinsi ya kuishi ukiwa ughaibuni, nchi yoyote, sio Uarabuni peke yake, popote pale, kwa sababu ukiwa umeacha nchi yako umeenda ugenini, na maana umetoka nje ya nchi yako ukiwa katika kutafuta. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujipanga kukutana na chochote kile, changamoto iwe nzuri iwe mbaya, uwe tayari, yaani uwe umeshajiandaa. Sasa basi, najua umeenda kutafuta, tunachoongelea hapa ni pesa. Wewe umeenda kutafuta pesa, jinsi ya kuitunza pesa yako iweze kukupa mafanikio, uweze kufanikisha ndoto yako ambayo unayoililia, kitu gani ambacho unataka kufanya na kwa nini umesafiri ukaenda kutafuta kazi sehemu nyingine, umetafuta pesa zaidi na zaidi. Haijalishi pengine nchini kwako ulikuwa unafanya kazi unapata hela, lakini umeenda mbali zaidi, na maana ulikuwa unataka yani at least, sio maana yake, yani umetoka hapa unalipwa kwenye 100,000, umetoka uende ukapande zaidi. Ni kama vile mtu umeacha kazi hapa umeenda sehemu nyingine, hivyo tu unatafuta kitu gani kitakachokuwezesha zaidi. Kichwa cha habari hapo au kichwa cha video hii au maelezo ya video hii hapa nadhani umenipata. Tunaongelea kuwa unataka ulipe mshahara mwingi ili mambo yako yakamilike, au je, unaweza ukafikisha ndoto yako kwa njia ya kulipa pesa nyingi, au kitu gani ambacho kitakufanya wewe ufike pale unapotaka? Kwa sababu unakuta wengi wetu wanasema oh, nalipa pesa kidogo ndio maana nashindwa kujenga, nalipa pesa kidogo ndio maana nashindwa kununua kiwanja, yani hivyo nalipa pesa kidogo ndio maana imekuwa, ndio maana imekuwa hivi. Ngoja niwaambieni, kadri unavyozidi kupanda hatua ndipo na majukumu nayo huwa yanazidi kuzidi. Kadri unavyozidi kupata pesa ndipo unapozidi kuwa na majukumu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu kama ulikuwa unapata shilingi 10,000 ndipo majukumu nyumbani huwa yanaongezeka ambayo yanakuhitaji wewe ufikishe shilingi 15,000. Kwa hiyo ile ya kusema mtu unajua nalipa mshahara mdogo ndio maana nashindwa kujenga, nalipa mshahara mdogo maana nashindwa kununua kiwanja, nalipa mshahara mdogo ndio maana nimeshindwa kufanya biashara. Ndugu yangu, mimi nitasema ni hapana. Kila mtu na vile anavyofikiri, lakini mimi nitakwambia hivyo kwa sababu na wewe unatakiwa kuandika hapo, yani utoe komenti yako useme, je, ni kweli au si kweli? Kulipa pesa nyingi ndiko kunakomfanya mtu afikie kwenye ndoto yake kwa haraka au atimize ndoto yake, au kulipa pesa ndogo ndio kunakufanya ufike kwenye ndoto yako? Mimi nimekwambia hapana, kwa sababu kinachokufanya wewe ufike kwenye ndoto yako ni matumizi. Ndugu zanguni, ukishakuwa umeanza kufanya kazi, kuna vitu unatakiwa ujicontrol sana kwenye matumizi sana tena. Kama ulikuwa ndugu zako unaweza kuwanunulia nguo kwa mwaka mara mbili, punguza, nunua mara moja. Kama ulikuwa kuna vitu unaweza ukavifanya kwa spidi nyumbani, kutuma hela, kufanya hivi, kuwapa, kufanya hivi, wewe mwenyewe matumizi yako punguza hapo. Haijalishi unalipwa shilingi ngapi, ile ile unaolipwa itakufikisha sehemu fulani. Jiulize, muuza karanga wale wanaopita njiani wanagonga hivyo, wanauza karanga, yule mtu unakuta amepanga chumba, ana full furniture ndani kwenye chumba chake, analipa umeme, anakula na analala. Bili zake zote anazitimiza kwa kuuza karanga tu, ambao pengine ni mtaji kama wa 100,000 au 50,000, na anazungusha mipango yake inamwendea. Lakini siku akiingia kwenye nafasi nyingine ya kuuza karanga kwa kuanzia mtaji wa 200,000, ujue na yeye majukumu yake yamefanya nini, yameongezeka. Kama atashindwa kuitunza ile hela yake atafeli. Ina maana jibu linakuja ni kwenye matumizi yako wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo usilalamike, oh, mimi nalipwa mshahara mdogo, naona mambo yangu hayaendi, nashindwa kufika kwenye ndoto yangu. Kama una vitu ambavyo unajua hivi sio vya msingi, viweke pembeni kwanza, ili upambane na ile ndoto yako. Ufike kwenye ndoto yako, hayo mambo utafanya baadaye. Kuna watu wanalipwa mishahara mikubwa, kuna watu wanalipwa mishahara, tuchukulie kwenye nchi za Kiarabu, unakuta mtu analipwa mshahara riali 160, lakini huyo wa riali 160 unamkuta ana miaka 10 kwenye hiyo nchi.
Je, vuta picha, kama huyu mtu analipwa riali 160, ana miaka 10 hapa, ina maana huyu mtu atakuwa na nyumba ngapi? Au atakuwa na biashara ngapi? Au atakuwa na mambo aliyofanya mangapi? Akili yako si inakupa hivyo, kwa sababu huyu mtu ana pesa nyingi? Jibu ni hapana. Kama hajui kutumia vizuri, unaweza ukakuta hata kiwanja hana, ila kama anajua kutumia vizuri, ina maana atakuwa na vitu vingi. Jibu linakuja hivi: matumizi yako ya pesa, jinsi unavyotumia vibaya, ndivyo utakapofeli kufanya ndoto yako na kukamilisha vitu vyako. Kwa hiyo usilalamike, oh, mimi mshahara wangu huu, najua mambo yangu atakuwa. Wewe ulikuwa nyumbani, mtoto anakula maharage, anakula matembele, anakula dagaa. Umesafiri huko nje, unataka mtoto wako ale samaki, ale kuku, ale nyama, ale nini kila siku, unategemea utaweka hela? Ulikuwa unanunua nguo sikukuu moja tu kwa mwaka, unataka ununue sikukuu zote tatu kwa mwaka, kila zinazotokea, birthday, sijui nini, sherehe gani ya fulani imetokea, unataka na yeye avae sare, sijui kuna kitu gani na yeye aungane, sijui kuna kitu gani na yeye. Unadhani kweli utafika? Huwezi kufika. Ndugu zanguni, matumizi kwenye pesa, kazi yako yoyote unayoifanya popote pale ulipo, ni jambo la msingi sana kwenye matumizi yake. Jicontrol matumizi yako, hapo ndo utaona ndoto yangu inaanzia hapa, ndoto yangu inaanzia hapa. Jinsi ninavyotumia ndivyo ndoto yangu ninavyoenda nayo. Usizidishe majukumu, kwa sababu pesa unavyoipata ndivyo wewe inakuongezea majukumu ya ile pesa. Ulikuwa unapata mshahara 100,000, ukianza kupata 200,000 utaona majukumu yameongezeka. Unaanza kusema oh, pesa haitoshi, bora nifikishe 300,000, haya majukumu yatatu. Ukifikisha 300,000 utaona pesa haitoshi, bora nifike 400,000, majukumu yatazidi. Ukifikisha 400,000 utaambiwa pesa haitoshi, bora nifikishe laki. Jua kuitumia ile pesa ili usiwe mtu wa kulalamika, uwe ni mtu wa kushukuru kwa kile unachokipata, na ndipo Mungu anapokuona wewe unajua kushukuru kwa pale ulipofikia, milango yako itafunguka. Ndugu zanguni, video zangu zina umuhimu sana, ukifuatilia zinakutia moyo. Usibaki nayo peke yako, mrushie na mwingine. Usisahau kusubscribe. Wewe ambao unaangalia bila kusubscribe, subscribe tu, like hii video, ushare na kwa mtu mwingine, mwambie bwana, uko ughaibuni, kuna video zitakufaa za huyu dada. Mimi nimetoka mbali, nikikaa siku nikaeleza stori yangu, nilianza mshahara huu na huu na huu na huu na huu, nikafanya hichi nikafanya hichi nikafanya hichi, unaweza ukasema kumbe kweli nitakuwa kuvumilia. So muone watu tumekaa kama kusema huyu muongo, wengine wanalipa pesa kubwa, yeye ni uvumilivu na jinsi ya kubajeti matumizi yako. Unataka kufika ndoto yako fulani, jifunze kuwa na matumizi vizuri. Watu wote unaona ni matajiri, walianza chini wakapanda juu. Walipandaje? Walienda vizuri kimatumizi, kimatumizi, kimatumizi. Thank you guys, asanteni sana kwa kuangalia video zangu, asante sana kwa kuwa na mimi. Chao.